Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Itakuwa vigumu kidogo kuongea kwenye ibada ya leo.
It's kind of a little harder to speak on this service today.
Ukiingia nyumbani kwenye walevi wamekwisha kulewa kwenyewe kabisa,
When you enter the house of the drunk already drunk,
huyu analogota kijiko, huyu kikombe,
I want to take the cups, another spoon,
kuleta utaratibu mara nyingi inashindikana.
to bring a protocol sometimes is a little bit tough.
Na zaidi ya wale ambao wamekwisha kulewa Roho Mtakatifu
For those who are already fulfilled with the Holy Spirit
na wale ambao wanasherekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo,
and the one are celebrating the birth of Jesus Christ,
zaidi ya watoto wengine tunazoea.
more than other kids we get used to.
Mara nyingi nilikuwa naona mtoto akizaliwa
Most of the time I see when a child get born, people will celebrate.
watu wanashangilia. Unasikia wengine wanasema kubota ile.
You see other people say giving a birth is a good thing.
Unasikia wengine wanacheza na soa kilwa na ngeke.
You hire some other people.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alafu sijue kama furaha yako ya leo itakuwa namna gani.
I don't know how your joy is going to be look like today.
Maneno wamekwisha kumaliza.
All the word, they're already finished.
Neno yenyewe nilitayarisha kusoma,
The word that I was prepared to read,
Joshua M amekwisha kuisema.
Joshua M. has finished speaking.
Ile Mathayo sura 1 na 21.
Matthew 1:21.
Ingine mwingine walisema Yohana 3:16.
Another person has said they already speak about it.
Mambo yote wamekwisha kumaliza.
Everything has done.
Na hata hii wimbo ya wamama hapa njoo inaenda kukazia.
Even the song of the mother, he was just concluding everything.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Hiyo ni kusudi ya Mungu.
That's the beat of God.
Kwa sababu ukisikia mambo yote yanaambatana, hakuna alipatana na mwingine.
When you see stuff start marching, that means
Kwaya Ebeneza ilichukua kipande kikubwa cha mahubiri.
Ebenezer took the most preaching.
Alafu mimi sina mzigo mkubwa.
I do not have a heavy burn anymore.
Nitakwenda kukazia tu, tunamalizia na tunakwenda nyumbani.
I'm just going to be short and then finish and then go home.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninashukuru Mungu kwa siku ya leo.
I thank God for today.
Hii ni siku njema.
It's a beautiful day.
Na Mungu ambaye alitulinda tangu Christmas ya mwaka jana
The God who protects us since Christmas of last year, and we have reached this Christmas.
na leo tumefikia Christmas ya leo. Katikati hapa, katikati ya katikati kulikuwa milima na mabonde,
In between here, there was a trouble,
lakini Mungu amekuleta leo na umesherekea, amekuongezea siku zingine za kuishi.
but God brought us, and you are celebrating. He has had another more days over your life.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu
For that reason, I thank God to stand in front of you,
kusimama mbele yenu, na Mungu awabariki.
and God bless you.
Tutakwenda kusoma neno hiyo.
We're going to read the verse,
Ni katika kitabu cha Mathayo
the book of Matthew,
sura 1
chapter 1,
na mstari wa 21.
verse 21.
Sura 1 mstari wa 21.
Chapter 1, verse 21.
Aliye tayari anaweza kutusomea.
If you are ready, please read it for us.
Tunasoma kitabu ni cha Mathayo 1:21, na neno la Bwana linasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Amina.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Watoto wetu hapa walijiuliza Krismasi ni nini?
Our child questioned themselves what the meaning of Christmas.
Kwa nini tunasherehekea Krismasi?
Why are we celebrating Christmas?
Kwa kweli hii ndiyo tarehe Yesu alizaliwa.
Truly, is that true that this is the date that Jesus was born?
Baadaye wenyewe
And themselves, they responded back.
wakatoa majibu.
They give themselves answers.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna ndugu ambaye amekwisha fariki,
There's a beloved that has passed away already.
yeye alikuwa anasema ikiwa kuna kitu ambacho anaheshimiaka
He was saying, if there's something that he respects, is a child.
ni mtoto, sababu hajue huyu atakuwa nani.
Because they don't know who this person will become tomorrow.
Ndani ya hawa mnaowaona hapa, mna wagavana
For those you are seeing today, inside of them you have a governor.
hapa, mna mawaziri hapa, mna mabishop hapa, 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 hapa.
You have a priest. You have a bishop. Here, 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 here.
Usiwaone vile.
Don't look them like that.
Wanasema kwa kweli Christmas hii tunayoisherehekea
They said, truly the Christmas that we are celebrating,
sio siku ambayo Yesu alizaliwa.
it's not the date that Jesus was born.
Hii ilikuwa ni mila tu ya Kirumi
It was just a culture that the Roman was doing
ambayo walikuwa wanaita katika Kilatini Natalis.
in a Latin, Natalis.
Maana yake
The meaning of it,
kusherekea sikukuu,
to celebrate the beautiful day or to celebrate anniversary, the one you are celebrating every day.
kusherekea anniversary sawa zile zile ulizokuwa unasherekea. Hii ni sikukuu ilikuwa wanasherekea huko,
That was the usual celebration.
na hata Wakristo nao wakasema acha tukamate siku hii tuwe tunaisherekea siku ya Bwana wetu Yesu Kristo kuzaliwa.
And the Christian too also said, let us took this day so we can be celebrating the birth of Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Ukitafuta ndani ya Biblia Christmas
If you look inside of the Bible, Christmas, you won't find it.
hautaipata. Lakini kama ingawaje ni hivyo, habari za kuzaliwa kwa Yesu Kristo
But even though it's like that, the news of the birth of Jesus Christ is full in the entire Bible.
inajaa ndani ya Biblia tangu Agano la Kale hadi Agano Jipya.
Since Genesis or even the New Testament.
Ndiyo, katika Agano la Kale,
In the Old Testament,
Mwanzo sura 3 na mstari wa 15,
Genesis 3:15,
Mungu mwenyewe anasema wakati Adamu alikuwa kwenye shamba la Edeni,
God himself said, when Adam was in garden of
wamekwisha kuasi,
and it was already seen,
Mungu akasema
God said,
kati ya wewe mwanamke
between you man, woman, and Adam,
na Adamu kutakuwa uadui
there's going to be a fight.
kwa uzao wa mwanamke huu,
The birth of this woman,
kutazaliwa yule atakayekuponda kichwa.
they're going to be burned. Someone is going to be stepped on the snake, on the head.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yake hapo alitabiri kuzaliwa kwa Yesu Kristo.
They prophesied the birth of Jesus Christ.
Mungu akafunua siri kwa mara ya kwanza
And God revealed himself the secrets for the first time
kwa ajili ya yule atakayezaliwa.
for the one who's going to be born.
Na uzao wa wewe nyoka
And then the birth of snake,
utakapompata huyu
when it's going to be touched to this one, it's going to be bite on that person.
utamluma kisigino. Hiyo ni habari ya Yesu ilitawiliwa.
That was the news of Jesus Christ was announced.
Mungu akafunua siri ambayo ilikuwa inafichwa,
God also revealed another secret.
kwa sababu uzao wa mwanamke huyu
Because the birth of this woman,
ndio hapo Yesu Kristo atakayezaliwa.
that's where Jesus Christ will be born on.
Ukiangalia kizazi hicho utaona namna Yesu alivyozaliwa.
If you look this birth, you will see how Jesus get birth.
Alizaliwa kimaajabu ajabu,
He was just an miracle birth.
tofauti na wanadamu.
Very different with a human being.
Kuna watu wawili ambao wananishangaza, lakini mmoja ni zaidi ya yote.
There's only two people that surprises me. The one is the more than everyone.
Wa kwanza ni Adamu.
The first one is Adam.
Yeye hana mama, hana baba.
He did not have a mother or father.
Mungu ndiye alimuumba peke yake.
It's only God created himself.
Ni uzao wa mikono ya Mungu alimuumba.
It's a birth of God's hands that created him.
Lakini huyu Yesu, yeye alizaliwa kimaajabu ajabu.
But Jesus, he was born in the miracles way.
Yeye ni Mungu kwa sababu alikuweko tangu mbele.
Is God. Because he was there before then.
Ndivyo hata Musa aliimba kwa nyimbo zake za kusifu
Even Moses praised him with the praise songs.
kwa Zaburi ya 90.
In the book of Psalm 90,
Utakuta namna Musa alivyomuona.
you will see how Moses saw him.
Aliona namna alivyokuwa kabla milima haijakuwa na mabonde haijakuwa, lakini akaona ndani yake ndipo kunakuwa makao.
Saw him before the mountain being created. Nothing was being created yet. But he see inside of him something changed.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo Yesu hakuzaliwa kama mwanadamu,
This Jesus, he wasn't born like a human being.
alikwenda kuzaliwa tu na bikira
He was born by virgin.
isiyokuwa nguvu ya mwanaume au mwanamke.
He wasn't by the power of a man or woman.
Malaika akamwendea Mariamu
The angel appeared to Miriam, and then prepare her.
akamtayarisha, akamtayarisha.
And then prepare her.
Unifuate vizuri, ninataka kufika kwenye nilisoma.
Follow me well. I want to reach where I read.
Akatayarisha mwanamke, akamwambia wewe utachukua mimba,
He prepared the woman well. And they tell the woman, you conceive.
na utakapochukua mimba hiyo usiogope, itakuwa ni nguvu za Roho Mtakatifu.
When you conceive, do not be afraid. It's going to be by the power of the Holy Spirit.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Katika Kiyahudi
In a Jewish way,
mtu mwenye kuchukua mimba bila mume
someone who took the pregnant without a man or without being married was rejected away, being stoned.
au bila kuolewa alikuwa ni kutupiwa mawe. Tuko pamoja?
Ndio.
Akamtayarisha, akamtayarisha, lakini Mariamu akaogopa.
He prepared the woman, prepared the woman. And even Miriam was afraid.
Hata mtu anaendaka kueleza, nitasema tu niko na mimba ya Roho Mtakatifu.
Even someone can explain this. Am I going to say I'm just pregnant with the Holy Spirit?
Hapa mambo ni magumu.
This is getting tough. It's getting tough.
Hajue cha kufanya.
She did not know what to do.
Njoo wale mkibembe unasikia wanasema na ama mate. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Mate inamkauka mwanamke.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Akaenda kwa Yusufu.
He went to Joseph.
Kumbe Yusufu alikuwa anaisha kuwa na mbinu, kwa sababu Yusufu ni mtu mwenye heshima sana, anamcha Mungu,
Joseph was already have a plan because Joseph was someone who was respectful and someone who respects God.
alitaka kumwacha kwa siri,
He wanted to leave his wife by secret, his fiancée.
angali tu na mambo yake huko roho.
When Joseph was planning about this inside of him, the God who knows everything, the God who knows how we sit and the way we walk, and he knows what's going to happen tomorrow.
Mungu ajuae mambo yote, Mungu anajua namna tunavyokaa, namna tunavyotembea, na anajua yatakayotokea kesho. Alikuwa amekwisha kujua.
He knew already what's going to be happening.
Malaika akakuja akamwambia, ni hapo alisema, akamwambia
And the angel appeared to Joseph and tell him. And that's when angel says, Miriam, Mary will give a birth.
Mariamu atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu,
And you will call the son Jesus.
maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake kwenye dhambi zao.
The meaning, because he's the one who's going to save his people from the sin.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Zamani
Back in the days,
watu walikuwa wanatoa dhabihu
people was giving gifts
ya kuweza kusitiri dhambi zao.
to cover their sins.
Walikamata ng'ombe, walikamata kondoo, walikuwa wanachinja.
They would took a cow, they would took a sheep, and they will kill.
Makuhani walikuwa wanafanya maibada mara kwa mara, ili waweze kutoa dhabihu, ili waweze kusamehewa dhambi zao.
The priest will do all those process, the service, most of the time, so they can give the gift, so they can be forgive their sins.
Lakini ilikuwa ni kusitiri tu, haikuweza kumaliza dhambi.
But it was just to cover. He wasn't finish up the sin.
Lakini kwenye mpango ya Mungu akasema kutakuwa yule atakayezaliwa ambaye atakwenda kungoa dhambi na mizizi yake
Because in the house of the Lord, he said there's one who's going to be born, the one who's going to took all the sin
Amen.
yote.
and the roots.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen, amen, amen.
Ndipo neno la Mungu linasema
That's when the word of the Lord says,
hakupendezwa
he did not like with those type of offering.
na sadaka hizo. Mungu hakupendezwa na sadaka hizo.
Jesus was not pleased with that type of offering.
Ndiyo maana alisema nitamtuma mwana wangu
That's why he said, I will send my beloved son, the one who will come to save his people from the sin.
ambaye atakuya kuokoa watu katika dhambi. Haleluya!
Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Wewe unayeandika kichwa cha neno ni sababu ya kuzaliwa kwa Yesu.
The reason for the birth of Jesus.
Sababu ya kuzaliwa kwa Yesu.
The reason for the birth of Jesus.
Neno la Mungu inasema katika kitabu cha Luka,
The word of the Lord says in the book of Luke, because a human,
kwa kuwa mwanadamu alikuja kutafuta
he came to look,
alikuja kutafuta kile kilichopotea.
he came to search for something that was lost.
Hiyo ndiyo lengo lilimuleta.
That was the goal for him.
Hiyo ndiyo lengo la kwanza lilimuleta Yesu.
That was the first bit that brought Jesus on the earth.
Katika kitabu cha Luka 19 na mstari wa 10, Yesu alikuja kuokoa, alikuja kuokoa watu na dhambi zao.
In the book of Luke 19:10, Jesus, he came to save. He came to save people from their sins.
Ndiyo maana unasikia nyimbo wa mama wanatoka kuimba
That's why you listen to the women that just sing
sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu, na kwa neema na upendo akaondoa dhambi zangu.
celebration when he saved me, Jesus. By his grace, by his love, he removed all my sins. Celebration, celebration,
Sikukuu, sikukuu aliponiokoa Yesu.
when he saved me, Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Hiyo ndiyo kusudi ya kwanza ilimleta Yesu.
That was the first bit of Jesus.
Alikuja kutuokoa dhambi.
He came to save us from the sins.
Hiyo ndiyo neno kubwa sana.
That was the big thing that he came for.
Hiyo ni neno kubwa ndani ya maisha yetu, kwa sababu dhambi ndizo zilitutenga na Mungu.
That's something important, big in our life, because sins, that the sin is the one make us separate from God.
Adamu kwa ajili ya dhambi
Adam, because of the sin, we separated him from God.
zilimtenga na Mungu. Alifanya kosa kwenye mti,
He did a sin on a tree,
akasamehewa kwenye mti.
and he was forgiven by the tree or from the tree.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Damu ya Yesu Kristo ndiyo ilikuja kumaliza dhambi.
The blood of Jesus Christ came and removed all the sins.
Zile bebero ambazo wakuhani walikuwa wanafanya za kama vile zabihu
All the cow and the priest was doing like a offering
nje la ua la nje,
outside.
kulikuwa wanafanya mazabihu kila siku,
There was an altar every day, but that altar did not succeed.
lakini haikufaulu. Ndiyo maana Yesu, yeye azichukuaye dhambi zote za ulimwengu, yeye anayezichukua dhambi zako, yeye anayechukua dhambi zangu, yeye anayenipatanisha na yeye, yeye anatufanya jinsi tulivyo.
That's why Jesus, the one take all the sin of the world, the one who took your sin, the one take my sins, the one who connects me with him, the one make us the way we are.
Hiyo ndiyo kusudi ya kwanza ilimleta Yesu Kristo.
That's the first bit of him. That's something that brought Jesus first.
Haleluya!
Hallelujah.
Nitakwenda haraka haraka, kama nitaishia sababu gani ngapi, ni hivyo Roho Mtakatifu atafanya, kwa sababu tumekwisha kushiba tayari.
I'll go so quickly. I don't know where I'm going to be ended. The way the Holy Spirit will guide me. Because we already full.
Neno la pili,
Second word,
Yesu alikuja kuzaliwa
Jesus came be born
ili awe zabihu ya kuokoa watu.
so he can be an offering to save people.
Hapana zile kondoo tena,
Now those sheep,
hapana zile ng'ombe zenye kuzala mara moja,
no those cows that give birth once.
hakuna manjiwa tena, hakuna ile masumbufu ya maskini ambao hawajua hata wamtolee Mungu kitu gani.
No more pigeon. No other poor people that they don't know what to give to people.
Yeye akasema mimi nitakuja, nitakuwa zabihu.
It says himself, I will call myself an offering myself.
Zile sadaka
Those offering
ile sadaka yote na mazabihu haikumpendeza Mungu.
and gift did not please me.
Ndipo yeye mwenyewe akasema aje awe zabihu.
That's when himself, he can come himself and be offering.
Ukiangalia katika Luka, tafadhali sana, ukiangalia katika kitabu cha Mathayo 22 na 28, kama vile mwana wa Adamu
When you look in the book of Luke, please, in the book of Matthew 22:28, as a man of the son of David,
hakukuja kumtumikia, hakukuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi
he did not come to work. He did not come to work for him, but to work and to give his life
ili awe fidia ya walio wengi.
so he can be offering for many people.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Yesu hakukuja kutumikiwa,
Jesus did not come to work for him,
alikuja kutumika yeye binafsi
but he came himself to work for himself
ili aweze kuwatumikia ninyi,
so he can work for you guys,
awe fidia kwa walio wengi.
so he can be a blessing to many people.
Haleluya!
Hallelujah.
Yesu akakuja kuwa kama vile zabihu
Jesus came as an offering
ili aweze kuwa fidia kwa walio wengi.
so he can be a blessing to many.
Yesu amejitoa kwa ajili yako.
Jesus gave himself for you.
Ndiyo maana kwenye msalaba alivyonyosha mikono alikuwa akiwaita walio kuume na wa kushoto, akisema, enyi walio mbali na walio karibu, mje mpone.
That's why on the cross, when he do like this, he was calling left and right. The one who are far and close, come close so he can be healed.
Yeye akawa zabihu.
He gave himself as an offering.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise God.
Kwa sababu hapo zamani
Because back then, if
ikiwa mtu alikuwa amefungwa
someone being locked down to go save this person,
kwa kwenda kumwokoa, kwa wale ambao walikuwa kwa utawala wa Mobutu hapo zamani,
for those who knew Mobutu back in the days,
ninasema wale ambao wanainukia kidogo,
for those who were already grown up,
kuna wengine wanajua habari hizo tu kwa vitabu.
and those news by the books,
Maana yake wakikufunga utasikia jamaa linakwenda kukusanyika linasema, tutatoa nini ili waache ndugu huyu.
when they lock you down, you see people said, the family will sit down and say, what could we give so they can release this person?
Watu Ili waweze kuokolewa,
The people to be saved,
kulikuwa aina tatu.
there were three steps.
Aina ya kwanza, mtu angepasha kukuokoa, angepasha kuwa mtu ya karibu yako.
First step, the person who have to save you is have to be someone close to you.
Tunaelewana?
Are we understanding?
Amen.
Mtu wa pili alikuwa ni mtu tajiri.
And the second person have to be a rich guy or a rich man or a rich woman.
Mtu wa tatu alikuwa ni mtu ambaye anajitoa tu
The third person, it was someone who gave themselves just by themselves.
kwa hiari, anasema nitamsaidia huyu mtu bila msukumo.
I will help this person without being pushed.
Kama ungekuwa hauna watu hao, haungeliweza kuokolewa.
If you could not have this type of people, you won't be saved.
Lakini Yesu ambaye ni rafiki wako wa karibu akaja kukuokoa, akakutoa kwenye kifungo,
By Jesus, the one is the best friend, the close best friend. He came and saved you. And then they remove you from the lockdown, and then you get removed, and you are getting removed from the sins.
ukatoka kwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of the Lord.
Amen. Amen.
Yesu ni tajiri.
Jesus is the rich man.
Hakuna jambo ambalo lenye kuwa na bei ghali zaidi ya damu.
There is no any expensive things more than his blood.
Akatoa damu yake,
He gave his blood.
Amen.
damu yake ikadondoka,
His blood was getting down.
ndiyo ilikuwa ya ikaweza kutufungua.
That's the blood. The blood released us from all the chain.
Yeye huyo Yesu ni yeye mwenyewe alitoka mbinguni kwa hiari yake mwenyewe.
The same Jesus is himself come from the heaven. Himself giving himself.
Mbingu akajitoa akasema, akaacha utukufu wake, akashuka duniani, akavaa mwili wa mwanadamu, akaona haiko ya kutosha, akawa kama vile mtumwa, akaendelea kushuka.
And he says that I give myself, I will leave all the honor and glory so I can come on the earth. And he took the flesh body. It's not enough. And it became like a slavery. And he can't, he's still humbling himself down.
Haleluya!
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen. Amen.
Aliposhinda mambo hayo,
When he won all these things,
utasoma kitabu cha Wafilipi 2:5,
when you read Philippians 2 and 3 and 3,
lakini ukifika kwenye mstari wa 9
when you reach to verse 9, that's when he said,
ndipo alisema, kwa sababu umeshinda haya,
because you have been winning all of these, and he anoints him with an anointing name.
akamkirimia jina liyapitayo majina yote, na hapo akasema kila goti litakunjwa.
The name is above all names. And then all the knee will bow down.
Haleluya!
Amen.
Hallelujah.
Amen. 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 Amen.
Hiyo ndiyo sababu ya Yesu
That's the reason why Jesus brought him on the earth.
ilimleta hapa duniani.
On the earth.
Sababu ingine ya tatu,
The third reason,
tunakwenda mbio mbio sababu muda unayoyoma.
we go quickly because time is running by.
Yesu alipenda kudhihirisha upendo.
Jesus wants to manifest his love.
Alipenda kudhihirisha upendo kwa watu wake.
He wanted to manifest his love to his own people.
Ukiangalia katika kitabu cha Yohana,
When you look the book of John,
Jeremiah ametusomea hapa ule mtoto.
Jeremiah read for us.
Yohana 3:16.
John 3:16.
Mahubiri yote iliishia pale tu.
All the preaching was done there.
Hapa tu niko naenda na gusia gusia.
We're just touching over.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Kwa maana Mungu alimtoa mwana wake wa pekee ili amwaminie asipotee awe na uzima wa milele.
Because God, he gave his son, his only son, so the one believe in him cannot be perished, so they can have the eternal life.
Hapo sasa, hapo sasa, hapo sasa, hapo ndio kuko ambalaje, hapo ndio kuko kado yetu ya siku ya leo.
There, there, there. This is in a package. That is our gift of today.
Hapo sasa kwenye upendo wa Mungu.
There, there. But the love of God.
Mwimbaji wa nyimbo moja za kusifu Mungu
One singer said,
alisema hivi,
he said this,
upendo wa Mungu ni mkuu sana, unakwenda huko juu, unashuka kuzimu.
the love of God, it's bigger. It goes up, come down.
Anasema hata wangeniambia niandike upendo huo, wanakamata majani yote inakuwa mabike ya kuandika mambo ya upendo, na maji yote ya Ocean Indien, Atlantique, Fleuve Congo na mengine utaongezea we peke, zile zote zinakuwa wino ya kuandika,
If they can tell me to write this type of love, and all the grass can become a pen to write the love of God, and then the water of ocean Indian or Pacific or the Fleuve Congo, and then the way yourself you're going to add, all those can become a link to write on and to write the love of God.
za kuandika upendo wa Mungu. Haziweze faulu upendo wa Mungu.
There's not going to be able to succeed because the love of God, all the water can be done, all the water can be dry, all the grass can be dry, but the love won't be
Maji yote yatamalizika, maji yatakauka, majani yatakwisha, upendo wa Mungu hauwezi kuishi.
Amen.
Upendo wa Mungu
ended.
Amen.
The love of God surrounds you.
unakuzunguka. Upendo wa Mungu, upendo wa Mungu.
The love of God, the love of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen, amen.
Hiyo siku Yesu alikuja
That day Jesus came to manifest his love, the love of God to the human being.
kudhihirisha upendo wa Mungu kwa wanadamu. Maana neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao.
Because the word of the Lord said, I love those who loved me.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Unampenda Mungu?
Do you love God?
Unampenda Mungu?
Do you love God?
Hiyo ndiyo emballage.
Those had a package.
Inaambale hivi vyote ili uweze kufikia hayo.
It's a package that concludes everything in it. So you can reach there.
Ni upendo wa Mungu.
It's only by God's love.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, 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 amen.
Tunakwenda kwa sababu ya nne ambayo ilimleta Yesu Kristo.
The reason, the number 4 that brought Jesus on earth,
Alikuja kudhihirisha Mungu.
he came to manifest God.
Hakuna aliyemjua Mungu.
Nobody knows God.
Nani anaweza kutusomea Yohana 1:18?
Who can read us the book of John, chapter 1, verse 18?
Karibu sana.
John chapter 1, 18.
1:18. Hakuna aliyepata nafasi hiyo.
Tunasoma Yohana 1:18 inasema, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Amen.
Amena.
Amen.
Hakuna aliyemjua.
Nobody knew him.
Tangu zamani hakuna aliyemjua Mungu isipokuwa mtoto wake mwenye kuwa kifuani mwake.
Since then, nobody knew God. Only Jesus himself who on his chest.
Huyo ndiye aliyekuja kufunua.
He's the one to tell us.
Huyo ndiye anakuja kutufunulia Mungu.
He's the one who revealed all this about God.
Anakwenda kutufunulia baraka za mbingu.
He revealed the blessing of God.
Huyo ni Yesu Kristo alikuja huku ili afunue amuonyeshe.
Was only Jesus Christ who come on earth so he can help us to know God.
Siku moja Musa alisema, mimi nataka kuona Mungu macho kwa macho.
One day Moses, he said that I want to see God face to face.
Na msikiaka kwa sauti tu, lakini mimi ninataka nimuone.
I only heard him by voice. But today, me, Moses, I want to see him.
Wakamwambia Musa, penyewe unaomba haujui.
They tell Moses, what you are asking for, you don't know.
Wewe hauwezi kuona Mungu macho kwa macho.
You cannot see God face to face, Moses.
Mungu sababu anajua udhaifu wetu.
Because God knew our weakness.
Unajua alimuonyesha tu kisogo ya Mungu.
God only showed him on the back.
Hakumuonyesha sura.
He did not show him his face.
Wewe unaweza kuona sura ya Mungu na kung'aa, radi ziko zinapiga uso wa Mungu.
Can you be able to see God's face? No. The tornado when is
Akamwonyesha kisogo tu hapo.
and they only show him on the back.
Musa akasema, Mungu wangu.
Moses says, my God.
Akastaajabu.
Moses was so amazed.
Hakuna aliyemjua Mungu isipokuwa Yesu Kristo.
Nobody knows God. Only Jesus Christ.
Ni yeye alikuja kumfunua.
He's the one come reveal God.
Unajua kisi alifanya?
You know how he did?
Alimshusha Mungu, akabaki huko hewani, akamleta mwanadamu, akampandisha huko kwenye ulimwengu wa roho.
He brought God, and God was standing on the hair. And then he bring a human being, and he lift them up in the spiritual life.
Ndipo tukakutana na Mungu, tukachangamana,
That's when we're going to meet with God. We're going to mix with him.
Amen.
And then we're going to know him.
tukamjua Mungu.
Amen, amen, amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwimbaji mmoja anasema,
Amen, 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 amen.
One singer said, when I'm in Jesus, I'm inside of Jesus Christ, I'm a
ikiwa nipo ndani ya Yesu ninaburudika na kuwa
Amen.
joyful.
nikiwa kama vile paradiso.
And then I'm blessed like a paradise.
Amen, amen.
Ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho.
The spiritual life. The spiritual life.
Unajua wakati unakuwa kwenye ulimwengu wa roho kabisa kabisa, ikiwa Mungu yumo ndani yako, haukumbuke kama wewe ni maskini, haujue kama ulishindwa kulipa rent, haukumbuke kama wewe ni yatima, haukumbuke kwamba wewe ni mjane, haukumbuke kwamba wewe ni mgonjwa, haujue, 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 haujue.
When you're on a spirit, in another different world of a spiritual, and if God is inside of you, you don't remember if you are poor. You don't remember if you are haven't paid the rent. You don't know if you are orphan. You don't know if you are a widow. You don't remember if you are sick. You don't know. You don't know. You don't know. You don't know.
Imani inaruka juu ya mambo yote.
The faith is above everything.
Huyo ndiye Yesu.
This is Jesus Christ.
Alikuja kudhihirisha ili aweze kutuonyesha.
The one he can manifest himself so he can be revealed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, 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 amen.
Hiyo ndiyo sababu ingine ilimleta.
That's another reason why he came down.
Ngoja niangalie kama nitasema kama sababu zingine mbili
Let me see another two reasons so we can conclude.
ili tuweze kumaliza. Sababu ingine, alikuja kutoa uzima wa milele.
Another reason, he came to give the eternal life.
Nani anaweza kunisomea hapa?
Who can read us here?
Yohana 10:10.
John 10:10.
Alikuja kutoa uzima wa milele ili tuwe na uzima huo tele.
He came to give the eternal life. So we can have that life for eternal.
Alitoa uzima.
He gave it life.
Can Neno inayonifurahisha zaidi,
The word that pleased me the most,
tuwe nao tele.
so we can have forever.
Nani aliyepata some kabisa?
Who has seen that place?
Karibu sana.
Please read it for us.
Yohana mstari wa 10 na 10.
John chapter 10, verse 10.
Tunasoma Yohana 10:10 nasema, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amen.
Amen. Kazi ya mwizi, bandi.
The job of a thief, the thief, the job of thief,
Kazi ya bandi. Kazi ya brigand.
the one who steal, the one who steal,
Kazi ya voleur. Kazi yake ni kubomoa, ni kuharibu kila kitu chetu.
their job is to destroy, to destroy and break every our stuff.
Ndio maana unaona shetani kazi yake ni kuharibu vitu yetu.
That's why you see the devil is just to destroying.
Ukitumikia sheke yako unasema nitapata yangu 700,
When you see your check, I want to receive 700.
atakuiba pine inatoboka.
He's going to start the tires break down.
Ingine wanakuambia unaanza kuona gari inaandika ingine check engine na mambo mengine yanatoka yatokea.
You can start see the light on check engine light and then a texture.
Shetani anapitia ile kuiba.
And then the devil is coming, is coming, is to steal.
Kazi yake ni kuiba, kazi yake ni kuharibu, kazi yake ni kufanya magonjwa.
His job is to steal and destroy, to make sickness.
Unafanya ka saving unaanza kuwa 2,000, mtoto anagonjwa, unaenda kwa mganga wanakuambia tu ili consultation yenyewe tu aseme ni 1500.
When you start doing a little saving, you start looking, the son is sick. The constellation of this, it's 1,500.
Mara nyingi utaita ambulance hakukuwa kumpango.
You will call 911 without a plan.
Kazi ya shetani ni kuiba na kuharibu.
The plan of a devil to destroy and to steal, to steal and destroy.
Unapata kazi wanakufukuza bila sababu.
You receive a job, they fire you for no reason.
Kazi ya shetani ni kuharibu na kubomoa.
The job of a Satan is to destroy and destroy and steal.
Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele.
But Jesus, he came so we can have a full life and a full life.
Amen, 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 amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen, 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 amen.
Hicho ndicho kimleta Yesu.
That's the reason Jesus was brought on earth.
Asante Yesu.
Mwimbaji wa nyimbo za wokovu anasema, uzima ninao moyoni, uzima ni Yesu Kristo.
The singer said, the life I have in the heart, and the life is Jesus Christ.
Uzima.
The life.
Yesu akifika anatoa uzima.
When Jesus comes, he gives the life.
Lazaro alikufa, wadada wake wako wanalia, makamasi wanaikata na shoka.
Lazarus died. His sisters were crying. Amen. Amen. Amen.
Unajua wamama huzuni.
You know, the ladies said the sadness.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Amen, amen.
Wanalia kaka yetu anakufa,
They were crying, our brothers died.
lakini Yesu akakuja akasema yuko wapi?
But Jesus came. He says, where is my friend?
Wamama sema mnawapendaka wakaka zenu,
The mother, do you guys love your brothers?
mnawapendaka wakaka zenu, na hata mnawapenda na watoto wao.
Do you guys love your brother? And then you love their kid?
Njoo ukisikia mtoto anasema nitaenda kwa shanga, lakini origine ni baba bakaka yao.
I'll go to my auntie. But the original is a brother.
Aba hawakulia bure, walipoteza kaka yao Lazaro, walikuwa wanalia kabisa kabisa, wana amekwisha kufa, amekwisha kufa.
This young lady did not cry for nothing. When they lost their brother Lazarus, they were crying, truly crying. That father, he has died. He has died already.
Yesu akasema wewe mnionyeshe tu, msi mnajua kama nuru inakuja giza inakimbiaka.
Jesus, just show me where he is. You know the light is coming and then the darkness is running away.
Uingi yake munyumba mwenye kuwa giza, ukiingia na tara tu giza yote ina disparate.
When into the house, when it's dark. When you enter with the lights, the darkness will disappear.
Yesu alipofika alisema neno moja tu, Lazaro, Lazaro, akafufuka.
When Jesus came, he only said one word only. And my friend Lazarus, Lazarus, and he was raised up again.
Akasema hata mtu atakuwa amekufa ataishi mara tena, kwa sababu mwenye uzima amefika, kwa sababu mwenye uzima amekuja.
And he said, even a person can be died, they're going to live again. Because the one with the life, because the one with the life on his hands, Jesus that was born, he came with the life.
Yesu huyu amezaliwa, amekuja, ameleta uzima, na uzima huo huo nao tena.
And that life,
Acha niseme hii moja.
the last one.
Yesu alikuja kutimiza yote yaliyotabiriwa na manabii.
Jesus came to fulfill everything that was prophesied by prophets.
Acha nikwambie, huyu Yesu ni wa ajabu.
Let me tell you this. This Jesus is amazed.
Siku alipozaliwa, usikie kwanza namna alivyozaliwa.
When he was born, see how he was born.
Akazaliwa kwenye bikira mwenye hana mume.
He was born by the virgin who doesn't have a man.
Malaika njoo mwenyewe akafanya negotiation, ye ule kwa Mariamu, ye ule kwa Yusufu, Akatengeneza mambo mpaka wakaelewa.
And the angel negotiated with the Miriam. And they Go to Joseph and he prepared everything until they understand each other.
Hawakujua, lakini huyo Yesu alipozaliwa dunia yote ilitetemeka.
They did not know, but Jesus himself, when he was born, the whole entire world was shaken.
Wewe uliona mtu akizaliwa, nyota zinaanza kutembea tembea huko, nyota zenyewe zikaanza kumfuatafuata, wenye akili wa majusi wakaanza kufuatafuata.
Did you see if someone get born, the stars start going around. The stars start looking around. And the intelligent start looking for him.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo ni Yesu, huyo ndiye aliyezaliwa.
That's the Jesus. That's the one who was born.
Maajabu ikatokea.
The miracle was done.
Ndiyo maana hata neno la Mungu linasema ni Mungu wa ajabu.
That's why the word of the Lord proclaims is the God that amazed.
Huyu anasema alikuja kutimiza yale manabii
He came to fulfill what the prophets prophesied.
walisema. Ukiangalia katika kitabu cha Isaya 7 mstari wa 14,
When you look the book of Isaiah 7:14,
utaona anasema namna Yesu atakavyozaliwa.
you will see how he prophesies the way Jesus is going to be born.
Tumepewa mtoto wa kiume, amezaliwa, atazaliwa.
The son has been born.
Mika akatabiri akasema namna huyo atazaliwa katika nyumba ya Daudi.
And also Micah prophesied and say he's going to be born in the house of David.
Utasoma Mika sura 5 na mstari wa 2, utaona namna Mika alitabiri jinsi atazaliwa katika ukoo wa nyumba ya Daudi.
You see how this prophet prophesies the way the son is going to be born.
Haleluya!
Hallelujah.
Utaangalia Luka 24 na mstari wa 44.
Luke 22:24, and
Hayo yote aliyafanya ili kusudi itimie yale wote manabii walitabiri.
everything that he has done was to fulfill everything that the prophet prophesied.
Mungu, neno la mwisho ambalo ni la 7
The seven reason,
ilikuwa ni kuwa mpatanishi wa Mungu na watu. Haleluya!
Amen, amen.
Akawa daraja, akawa daraja,
reconciliation. Thank you. He was a bridge.
akawa daraja.
He became a bridge.
Mungu akapatanisha Mungu na watu.
He bring the conciliation with the people.
Huyo Yesu ndiye alifanya hiyo.
Him do that.
Tafadhali nisomee Timotheo wa kwanza,
Please, 2 Timothy.
Timotheo wa kwanza
Oh, 1 Timothy
2:5 hadi mstari wa 6.
2:5 to 6.
Karibu sana aliye tayari. Nataka kumaliza.
Please read for us. I want to finish.
Timotheo wa kwanza
1 Timothy chapter 2,
2 5 hadi mstari wa 5.
verse 5 to 6.
Karibu sana.
Please read.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Timotheo wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 6, neno la Mungu linasema, kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu.
Aha. Aha.
6, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote.
Aha. Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Huyo ndiyo Yesu aliyezaliwa.
That's the one who was born.
Huyu ndiye Yesu aliyezaliwa.
This is the Jesus who was born.
Huyu ndiye aliyetenda haya yote.
This is the one did all of the things.
Huyu ndiye tunayemsherekea siku ya leo.
This is the one we are getting celebrate him.
Ukubali Yesu azaliwe maishani mwako.
Accept Jesus to be born in your life.
Usikuwe na Yesu alipokwenda kwenye kutafuta mahali pa kulala alikosa kwa sababu mambo fasi yote ilikuwa imejaa.
When Jesus was looking a place to sleep, he couldn't find because the whole place was full.
Hiyo ni dhambi.
Those were sins.
Umpe Yesu nafasi.
Give Jesus a place.
Usisikie tu Yesu alizaliwa hivi.
Don't just listen, Jesus was born like this.
Hizo ndizo kazi zilimuleta ili mimi na wewe tupate ukombozi.
These are the work that brought Jesus on the earth. So you and I can be saved.
Tumulee mwana wetu, mwana Yesu Kristo,
Let us carry him, Jesus Christ, in us, so he can be in our life.
ili awe maishani mwetu. Atakuwa mshindaji, tutakuwa washindaji kila wakati wote.
He's going to be the victory, and it will become also victories.
Mungu atubariki.
May God bless us.
Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord.
Naamini umebarikiwa.
I'm pretty sure you have been blessed.
Ninayo tangazo kabla hatujafunga ibada.
I have the announcement before we close the service.
Papa Chite binti yake Nicola amefariki. Kwa hiyo nina address hapa, watatutilia ku screen, twende tuungane pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusimame tuombe Mungu.
Please let us stand.
Tusimame tuombe Mungu.
Let us stand and pray to God.
Tuombe Mungu.
Mungu Baba, Mungu Mtakatifu, Bwana Yesu, tunashukuru kwa neno la uzima. Tunasema asante, ulikuwa pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo. Mungu uketie mahali panapoinuka, kwa kweli neno lako linatujenga. Bwana Yesu, tunaweka familia Papa Chite, kwa kweli ni msiba wa ajabu, ni mkuki uliowapiga mioyo yao, kweli inakuwa inaumia sana. Kwa hiyo tunawainua mikononi mwako kama vile tulivyoambiwa, wewe ndiye mfariji. Bwana, utaendelea kuwafariji, utafariji familia yote mzima, utafariji Bwana hata familia ya kwa Afrika, kila mahali walipo, utaendelea kuwa pamoja nao. Bwana Yesu, tunaweka wiki mzima mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Kuna wale watakaoenda makazini kesho na wale watakaoshinda manyumbani. Tunaomba neema yako endelee kutuzunguka. Asante Bwana. Tunakumbuka pia wadhaifu wa miili katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu wa mbinguni, uendelee kuwagusa, wapokee afya Bwana jioni ya leo katika jina la Yesu. Bwana uwatendee mema. Asante kwa baraka zako zote jioni ya leo, ni katika jina la Yesu, amen. Twende na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo, na Mungu awabariki. Amen.